Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia,
Sehemu ya 14.
Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story.
Ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment simulizi hii imeweza kukufikia. Mwandishi wa simulizi hii akiwa ni Zuberi R. Mavugo, lakini Director Owen ndio nimepewa jukumu la kusimulia simulizi hii. Ilipoishia sehemu ya 13 ni pale ambapo kijana wetu Madu alipata fahamu akiwa hospitali, na baada ya kufikiria sana akahisi kwamba ni askari ndo waliompeleka katika eneo lile. Alipokumbuka jambo lile, alijitoa kitandani na kufanya jaribio la kuweza kutoroka hospitali mule, na hii ni baada ya kukumbuka mateso na shida zilizopo kule kituo cha polisi. Lakini kabla hajafika mbali aliweza kuanguka kutokana na kuwa hakuwa na nguvu za kuweza kutembea kwa muda mwingi. Sehemu ya 14 inaendelea hapa. Aliendelea kugagaa pale chini. Baada ya kukumbuka kuwa hahitaji kupiga kelele, hapo akajilazimisha kulia kimya kimya. Ni kama tayari alikuwa amechelewa. Sauti yake iliwafikia vyema wauguzi wawili ambao walikuwa mkabala na eneo lile. Tayari walitoka mbio mbio na kwenda kutazama kipi kilichokuwa kikiendelea. Walimkuta akiwa chini huku vidonda vyake vikitoa damu, yeye akiwa makini na kichwa chake kilichokuwa kikimuuma sana kwa wakati huo. Wauguzi wale wawili walijitahidi kumsimamisha na kumrejesha hadi ndani ya chumba alichokuwamo, kisha wakamsihi jaribu kuwa mvumilivu, maana bado hajapona vizuri. Hicho unachotaka ukifanya kinaweza kugharimu maisha yako mwanangu. Tupo kwa ajili ya kuokoa na si kukupoteza, muuguzi mmoja mwenye umri ulioenda kidogo alisema. Mimi sipo radhi kuchukuliwa na polisi, bora mniache nijiondoke zangu nikafie mbele kwa mbele, mtoto Madu alisema. Hakuishia hapo tu, aliendelea kulalamika zaidi na zaidi, kitendo kilichowapelekea wauguzi wamdunge sindano ya usingizi. Wakapumua na kumrejeshea mirija ya drip pamoja na kuvisafisha vidonda vyake na kuviwekea dawa nyingine. Baada ya hapo alitoa taarifa kwa daktari kuwa mgonjwa tayari amezinduka, lakini amemchoma sindano ya usingizi ili kumfanya apumzike. Kisha akamwelezea hali halisi jinsi ilivyokuwa. Twende upande wa Mashaka. Mashaka alipotoka kazini aliamua kupitia moja kwa moja hadi hospitali kwa ajili ya kujua maendeleo ya mgonjwa wake. Hata alipofika alikutana na habari njema kutoka kwa daktari kwamba mgonjwa wake tayari amezinduka. Kilichobaki ni kupona majeraha aliyokuwa nayo tu. Hapo furaha ya ajabu ikamfikia Mashaka. Kwa hiyo naruhusiwa walau kumuona hata mara moja? Bila shaka, lakini hutoweza kuongea naye maana amepumzika kwa sasa. Mashaka akachukua na daktari hadi kwenye chumba alichokuwamo Madu. Hapo akapata muda wa kumtazama. Alipolizika aliamua kuondoka na kuelekea nyumbani kwake. Siku hiyo ilipita, ikafuata siku nyingine. Tayari mgonjwa kwa jina Madu alikuwa akiendelea vyema. Hivi sasa alikuwa ameshapatiwa ushauri pamoja na nasaha mbalimbali zilizoondoa uoga aliokuwa nao, lakini hakuwa mbali na jeuri yake. Ingawa sikio Mashaka alitamani kumuona mgonjwa wake, lakini shughuli zilimbana na kumfanya achelewe, kitendo kilichompelekea apitilize moja kwa moja nyumbani kwake. Siku iliyofuata alihitaji kwenda kuonana na mgonjwa wake.
Naitwa Mashaka, na mimi niliyekusaidia dhidi ya raia wenye hasira kali. Asante kwa msaada wako, lakini hukuwa na haja ya kufanya hayo yote kwangu. Maduhu alijibu na kumpelekea Mashaka abaki hoi kidogo. Una maana gani? Ina maana mimi kusaidia nimefanya makosa? Mashaka alisaili. Wewe unadhani hujafanya makosa? Tangu lini mtoto kama mimi nikawa na thamani? Nilitamani kufa mara nyingi sana na nafasi ya ukipata kifo ilikuwa ni ile. Vipi wewe unisaidie? Kwani nilikutuma? Maduhu alisema. Hapo Mashaka akashindwa kuepuka mshangao wake, akiwaza ni vipi mtoto mdogo kama huyu anakuwa mwongeaji. Kila akimkadiria umri wake anaonyesha ni mwenye miaka 8, 7 ama 9. Iweje anajua kuyamiliki maneno namna ile? Hapo akajikuta akitamani sana kuongea naye. Kwani wewe ukiwa mtoto wa mtaani ndio upaswa kusaidiwa? Kwanza wewe ni binadamu, hali ya kuwa mimi si binadamu. Huoni hatuendani? Kivipi nasema wewe sio binadamu? Una ushahidi gani? Mkubwa, tusiulizane maswali mengi. Hata inaweza kubadilikia na usiamini macho yako. Mimi nitatafuta hata bisu nikuchome tumboni. Kwanza achana na mimi. Alafu niulize maswali ya kipuuzi. Kama ningekuwa binadamu kama wewe, unadhani ningekuwa kugombania chakula na mbwa? Unadhani ningeweza kuishi na kulala kwa kuungaunga? Unadhani wazazi wangu wangeondoka na kuniacha peke yangu? Unadhani mimi nina ukoo kama wewe? Achana na mimi bwana. Mtoto yule aliongea kwa uchungu haswa, hapo akajikuta akishindwa kuvumilia, machozi yakamdondoka bila aibu. Mashaka alijikuta akigundua kitu cha ziada kutoka kwa mtoto yule, akaona endapo atamchukua yule mtoto na kumsaidia, bila shaka ipo siku atamfaa. Hata alipoondoka na kwenda zake nyumbani, bado jambo lile aliendelea kulifikiria kwa mapana na marefu. Akamwita mkewe na kumuhusisha kwenye jambo lile. Ha? Mume wangu, ina maana tuseme umechanganyikiwa kiasi cha kutaka niletea wizi humu ndani? Tazama maisha yenyewe haya, si tutaibiwa hata sisi baada ya kukosa cha kuibiwa. Hili jambo hili kwa mapana zaidi, mke wa Mashaka alisema. Ah, lakini mke wangu yule ni mtoto muhimu sana. Isitoshe anaonekana kuwa na akili ya kuzaliwa. Hata kama angekuwa na akili ya kupewa. Sina maana nina roho ya chuki, bali ninakuhadhari. Matoto ya mtaani siku zote huwa ni majizi, habadili tabia. Waliongea mengi sana na mwisho wa siku bado hawakufikia muafaka. Ikabidi Mashaka arejee ndani ya akili yake na kutafakari jambo lile kiupana zaidi, akiwa peke yake sehemu tulivu. Aliomba akili yake iweze kumpatia majibu ya nini afanye. Ikiwa nitamwacha mtoto huyu kisa ni chokolaa, hata Mungu hatanisamehe. Mimi ni sababu ya maisha yake kuharibika. Yeye ni mwokozi wa mke wangu ingawa hajui. Hivi sasa ninafanya kazi zangu kwa mbali, ninaona dira ya mafanikio kwa sababu ya mtoto huyu. Hata hivyo, ni mimi niliyemsababishia aingie mtaani na kukutana na mateso yote. Iweje nimwache? Hata ule msamaha naomuomba Mungu kila siku utapokelewa kweli? Potelea mbali, liwalo na liwe. Mimi ninamchukua na kuishi naye, haijalishi. Hilo ndo likawa hitimisho la mawazo yake. Tuende siku nyingine. Siku hiyo ndo ilikuwa siku ya mtoto Maduhu kuruhusiwa, maana tayari alikuwa vizuri, ingawa kuna baadhi ya majeraha yalikuwa bado hayajapona vyema. Ni siku hiyo hiyo ambayo Mashaka alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kumchukua Maduhu na kumpeleka nyumbani kwake ili akaishi naye na uwage watoto wa mtaani. Hata daktari alipotoa ruhusa tayari walitoka hadi nje ya hospitali wakiwa pamoja Mashaka na Maduhu. Sasa hivi siku moja nitakuja kukulipa kwa msaada wako, acha nijichenge zangu, Maduhu alisema, kisha akaianza safari ya kuondoka huku akimwacha Mashaka akimshangaa. Huyu mtoto na wazimu nini?
Ndani ya kichwa cha Mashaka ilisikika sauti ikisema hivi: We mtoto, hebu simama bwana, alisema, lakini mtoto yule hakutii, aliendelea na safari yake. Hapo ikambidi Mashaka asikubali, akakimbia hadi mbele ya mtoto yule kisha akasimama. Hupaswi kuondoka namna hiyo, mimi nataka kwenda na wewe, sihitaji uishi tena maisha ya mtaani. Kwa hiyo nini nataka? Nataka kukusaidia. Unisaidie mimi? Kicheko cha dharau kilimtoka Maduhu mpaka akaenda chini huku amezishikilia mbavu zake kana kwamba zinataka kumchomoka, kisha akasema, sihitaji msaada wako. Kama unaona msaada ni mali ama ni utajiri, basi nenda kawasaidie maskini wanaoishi ukiombaomba, lakini si mimi. Tena nipishe usije ukaniletea mabalaa. Ha? Ni vipi mtoto mdogo akose adabu? Hapo mkono wa Mashaka ukashindwa kuvumilia upweke ule, akatengeneza kofi na kumwasha mtoto asiye na adabu wala kujua anaongea na nani. Itaendelea. Haya, huyo ndo maskini jeuli Maduhu. Anapewa msaada, hataki msaada, anataka kaendelee kunyoshwa na maisha ya mtaani. Kashazoea wizi. Basi sijui Mashaka ndio anamwasha kibao baada ya kuona dogo hana adabu yani. Atafanikiwa kumchukua kwa kiburi hiki? Watawezana kweli? Tukutane sehemu ya 15 kuweza kujua nini kilichoendelea baada ya hapa. Ila ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment, basi simulizi hii imeandaliwa na kuweza kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine ambazo zitaletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment zitapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwepo blog ni www.simulizimix.com, katika fan page
facebook.com/simulizimix, Instagram na Twitter ni @simulizimix,
YouTube Simulizi Mix Entertainment utaweza kutupata. Lakini kwa WhatsApp namba unaweza kuwapo katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa kupitia WhatsApp namba 0712 50 51 63.
Tuma neno group kwenda WhatsApp namba hiyo hapo.
Utaweza kuongezwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na utakuwa karibu sana nasi kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.
Lakini pia unaweza kupata simulizi inbox moja kwa moja kwenye simu yako kupitia WhatsApp. Cha kufanya, save namba hiyo 0712 50 51 63, kisha tuma neno inbox kwenda WhatsApp namba hiyo, na baada ya hapo utakuwa unapokea mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment moja kwa moja inbox ya simu yako.